Habari za zangu waandishi wa habari, kwa kipekee kabisa niwakaribishe wote kwenye mkutano huu na niwakaribishe pia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanatufuatilia mubashara wakati huu kupitia TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara na vingine ambavyo vinarekodi mkutano huu. Hapa ni mambo makubwa yasiyopungua matatu. Jambo la kwanza ni kuelekea mchezo wa jioni ya leo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa pale Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Mchezo wa leo, ajenda pekee ambayo Young Africans tuko nayo ni kuhakikisha klabu yetu ya Yanga inarudi kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu. Hii ndio ajenda kubwa ambayo kila mwanachama, kila mshabiki, kila mpenzi wa Yanga, kila kiongozi wa Yanga, kila mchezaji na technical staff yote tuko nayo kuelekea mechi ya leo pale Azam Complex dhidi ya Dodoma. Mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, kimsingi Yanga tuliangusha alama 2 na wenzetu ambao walikuja kupaki basi wakapata alama 1. Na ile ikatufunza kwamba mechi zinazofuatia hatutakiwi tena kwenda kimzaha mzaha. Tunatakiwa twende tukiwa tuko kamili na mashambulizi ya kutosha. Na huu mfano unakwenda kuonekana leo pale Azam Complex. Kuna vitu vya kuzoea zoea, lakini sio Yanga, hasa inapofika wakati wa Yanga kuitafuta nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Ni muda mrefu umepita sasa hivi. Msimamo kila ukipostiwa unapostiwa huku ukiwa unatukwaza. Yaani hatuioni timu yetu ikiwa nafasi ya kwanza. Lakini tunaamini inshallah leo ikifika majira ya saa 3 kamili usiku, kila mwana Yanga kwenye status yake, kwenye page yake ya Instagram, Twitter, atakuwa na uhuru wa kuposti msimamo wa ligi kuu timu yake ikiwa nafasi ya kwanza. Na hiyo ndio kazi ambayo wanakwenda kuifanya wachezaji wetu pale Azam Complex. Kumekuwa na taarifa mbalimbali za wachezaji wetu ambao ni majeruhi kutoka mchezo wa Kagera Sugar ambao tulicheza kule Bukoba. Tulikosa huduma baadhi ya wachezaji, lakini mnafahamu kulikuwa kuna michuano ya AFCON ikiendelea kule Ivory Coast. Hivyo pia kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans tulikosa huduma zao kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu wa leo wako wachezaji wamerejea kwenye timu na wako wachezaji hawatakuwa kwenye program ya mchezo wa leo. Lakini kwa taarifa hiyo sasa kwa ukamili wake, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa Yanga ambao mnatufuatilia live sasa hivi, ukitembelea kwenye application ya Yanga pale utapata taarifa kamili ya wachezaji ambao ni majeruhi watakosa mchezo wa leo na wachezaji ambao wamerejea kwenye timu kuelekea kwenye mchezo wa leo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema nilianze kuligusia kuelekea mchezo wa leo jioni. Hivyo nitumie fursa hii kuambia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans tukate tiketi kwa wingi, tukutane Azam Complex kuipeleka Yanga kwenye nafasi inayostahili. Jambo la pili, wote tunafahamu kila inapofika Februari 11 klabu ya Yanga huwa inafanya anniversary yake. Na mwaka huu kwa maana ya mwaka 2024 Februari 11 klabu yetu ya Young Africans inakwenda kutimiza miaka 89 tangu ilipoanzishwa. Nazungumza miaka 89, 89, ikithibitisha hii ni klabu kubwa na kongwe zaidi hapa Tanzania. Sasa mwaka huu uongozi wa klabu ya Young Africans umepanga hizi anniversary zetu ziwe tofauti kidogo. Tusherehekee kweli miaka 89. Tujivunie kweli ukubwa na ukongwe ambao tuko nao. Tuiambie Afrika Mashariki na Kati, tuiambie Afrika, tuiambie dunia Yanga ni nini, ilitoka wapi, iko wapi na inataka kuelekea wapi kwenye siku za mbele. Sasa basi, leo siku ya Jumatatu ni rasmi, tumeingia kwenye wiki yetu ya anniversary. Leo Jumatatu Tarehe 5 mwezi wa pili kuelekea tarehe 11. Hii yote sasa itakuwa ni wiki ya anniversary ya Yanga, wiki ambayo kutakuwa na matukio mengi, kutakuwa na surprise nyingi, kutakuwa na event za hapa na pale kuielekea Februari 11 ambayo ndio kilele cha birthday ya Yanga. Ehe. Wengine mmezoea mkizaliwa mnaimbiwa tu, wengine mkizaliwa mnamwagiwa matope, wengine mnamwagiwa maji. Na safari tunataka tuwaonyeshe Young Africans kwenye birthday yetu nini tunakwenda kukifanya. Sisi tumechukua wiki nzima hii. Yaani hii build up kutoka leo Jumatatu kuelekea tarehe 11 yote hii kuna matukio tunayafanya kuelekea kwenye anniversary yetu. Matukio haya kwa nilivyowaambia, kuna ambayo nitakwenda kuyatangaza hapa na kuna ambayo tutakuwa tunafanya kama surprise. Nyinyi mnakutana nayo tu kwamba Yanga lao. Kwa siku ya kesho panapo majaliwa, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 6, kesho Young Africans tutakwenda kusain mkataba na moja ya hospitali kubwa kabisa ya kidunia. Hospitali kubwa kabisa ya kidunia. Tuzungumza hospitali kubwa, tuzungumzie tu level za ni dunia, yani ni worldwide, inafahamika duniani kote. Young Africans tunakwenda kusaini nao mkataba siku ya kesho. Na hospitali hii tunakwenda nao kusaini mkataba, lengo kubwa ni kumnufaisha mwanachama wa klabu yetu. Hawa wanachama ambao leo hii walianza kupambana kutoka mwaka huko tunaanza mpaka tumefika hapa, miaka 89 klabu imetimiza, ndio tunakwenda kutengeneza thamani yao siku ya kesho. Kwa hiyo kwenye build up ya wiki hii, kesho inshallah tunaanza na kusaini huo mkataba mkubwa na hospitali kubwa duniani. Favor ni wanachama wa klabu Young Africans. Kila mwanachama anatakiwa akumbuke kwenye sherehe za miaka 89 klabu yangu ilifanya jambo hili kwa ajili yangu. Kwa hiyo kesho, hiyo ndio program ya siku ya kesho ambayo tutakwenda kuwatangazia inafanyika wapi, na tutawaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kwenye hili tukio la kesho. Kwa hiyo wiki inaanza leo na tunaifungua pale Azam Complex, tunakuwa na mwendelezo siku ya kesho. Jumatano ambao ni tarehe 7. Jumatano ambao ni tarehe 7, pale makao makuu ya club Jangwani. Mnapita pita sasa hivi pale, naona mnapita pita sana pale. Tumefanya ukarabati wa kihistoria. Yaani ukarabati uliofanyika pale umeifanya Young Africans kuwa club ya kwanza kuwa na ofisi bora Afrika Mashariki na Kati. Ukarabati ambao uongozi wetu umeufanya makao makuu ya club umeifanya Yanga kuwa club namba 1 yenye ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Muda wa nyie kuthibitisha hili ninachokisema hapa ni siku ya Jumatano tunapokwenda kuyazindua sasa makao makuu yetu pale Jangwani yakiwa na ofisi mpya. Yaani mtakwenda kuona ofisi za kisasa. Yaani kama mmeshawahi kusafiri safiri kwenye hizi club za Manchester United, hizi klabu za Real Madrid, kile ambacho mlikuwa mnakiona huko, kama mmewahi kusafiri, sio mna Google, umesafiri ukaingia pale Carrington ukaiangalia Man United vizuri, ukaenda Real Madrid ukaangalia ofisi zao, ndiyo ofisi ya viwango hivyo mtakwenda kuziona siku ya Jumatano pale Jangwani. Yaani kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika pia nitakuwa na ofisi yangu ya kimataifa, ofisi ambayo nitakuwa naweza kuongea na wenzangu huko wasemaji labda wa Al Ahly, wasemaji wa Raja Casablanca. Nitakuwa na mtaenda kuona pia ofisi yangu namna ilivyotengenezwa. Sio ofisi ya msemaji ina kiti, meza na kahawa, hapana. Kuna namna uongozi umetengeneza ofisi ya msemaji inafanana na mawasiliano. Yaani ukiingia unaona mawasiliano tu. Unaelewa bwana? Mtakwenda kuona sasa ofisi nyingine ya watu wetu wa masoko, ofisi nyingine ya watu wetu wa sheria. Yaani sasa hivi ukija Jangwani kwa mfano, wewe ni mwandishi wa habari, unataka kumuona Ally Kamwe, kwanza kuna mageti matatu inabidi uyavuke. Usigune. Za kidunia hizo. Mageti matatu unaulizwa unakwenda wapi na kumuona Ally Kamwe. Geti la pili una mchongo naye gani? Si watu mnadailiana huko mnakuja hapa, una mchongo naye, unaandikisha pale. Geti la tatu naulizwa, unamfahamu Zuberi?
Naambia hapana, sina mchongo na Zuberi, mwambieni arudi alikotoka. Ndio level ya ofisi ya Young Africans hiyo inayokwenda kutengenezwa pale. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, pia mmekuwa kwa ambao mmeenda kushuhudia mechi kubwa kubwa hizi. Na of course Yanga tumesaidia baadhi ya waandishi kushuhudia fainali ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza mlishuhudia. Tumekweza chumba cha mikutano cha waandishi wa habari chenye level bana. Hivi nani kashaangalia fainali ya Champions League ripoti pale waandishi? Tumekwenda kujenga chumba cha mikutano cha waandishi wa habari ambacho hata kama mwandishi ukaja Jangwani sio umesahau kamera, utakuta kamera pale. Umesahau laptop, Yanga inakupa laptop yako pale. Unakuja pale na tutakuwa tunawapa kabisa, bwana, hapa ni zone ya fulani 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 fulani. Yaani masuala kama haya hayapo tena. Tunapokwenda kutengeneza standard mpya pale, tuna set standard ambayo mkija wenyewe mnaona yes, tupo kwenye level za tunakwenda kuripoti habari kubwa. Haya mnakwenda kuyapata kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga ambayo ukarabati wake umefanyiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, nawahakikishia ni marekebisho makubwa zaidi kufanyika kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Jumatano tutakapokuwa tunawaalika waandishi wa habari na tunaanza kutuma leo barua kwa vilabu vingine vyote vya Tanzania na vya nchi jirani, waje pia kwenye uzinduzi wajifunze. Umeelewa bwana eh? Waje pia kwenye uzinduzi wa makao makuu ya club siku ya Jumatano, waje wajifunze ofisi za club zinafananaje, ofisi za timu kubwa zinafananaje eh? Ofisi ukisikia nakwenda ofisi labda ya mtendaji mkuu, nini unapitia kumpata mtendaji mkuu wa club? Sio, mnanielewa? Mtusaidie na nyie, mna marafiki kwenye hizo timu nyingine, uende wasisome email, waambieni Jumatano twendeni pale Jangwani mkaone makao makuu ya Yanga yalivyo sasa hivi, mkaone namna ambavyo ofisi za Yanga zinavyofanana. Nyie mmewahi kusikia Yanga imechukua ubingwa mwaka 1960 na ngapi huko, Yanga ilichukua ubingwa wa ligi, si ndio? Sasa hilo kombe mtaenda kulikuta pale la mwaka 60 Yanga tulivyochukua. Sio, mnaelewa nyie? Yaani tumekusanya kila kitu ambacho ukifika kwenye makao makuu ya club unapata kila kitu. Nyie mmezoea kugoogle, mna Google pale mchezaji akiwa anaingia labda club zenye makombe, nataka nitaje Chelsea, sorry, club zenye makombe kama Madrid, ukiwa unaingia pale unakuta kuna ukuta wa mataji umewekwa pale, kama taji hili ilikuwa mwaka fulani, mwaka pia kwenye makao makuu. Sasa hizi ofisi mpya Yanga imo hiyo. Yaani kama wewe ukuona Yanga ilichukua ubingwa mwaka 40, ile kombe utalikuta pale. Tumelitafuta tumelipata. Mwaka 42 Yanga sio ilichukua kombe, ilikuwa hata kama ilikuwa mashindano sio ya nini, tumeitafuta kombe tumelileta pale. Kwa hiyo na nyinyi waandishi, siku ya Jumatano mtapata nafasi adhimu ya kwenda kujifunza historia ya Yanga kwa uhalisia wake. Mimi jana nimechungulia pale, kuna kombe mwaka 47 Yanga ilicheza sio na timu gani, kakombe fulani hivi kakakuta pale, kamewekwa pale na historia yake unaikuta bana, hii mwaka 47 Yanga ilimchapa mtu. Lakini pia matukio yetu makubwa ambayo klabu iko nayo, matukio makubwa ya klabu pia tumeyaweka pale Jangwani, ili kizazi kinachokuja kisema na kwenda kutembelea ya klabu kinashuhudia vitu vikubwa vikifanyika pale, vinakumbushwa historia ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna timu yenyewe inajijua itengeneza historia na Yanga itajikuta pale. Kama timu yako ilitengeneza historia ya Yanga nayo utajikuta pale. Tumekuweka pale. Wewe ulichukua tano, upo hapo. Hatusahau kitu. Kama kuna mtu anajua alitengenezea historia, Jumatano pia aje ajione pale. Na wewe ulishiriki kwenye historia, upo pale. Ili watoto wako wakikua nayo waje wakuone pale tulivyokuburuza. Hiyo ni siku ya Jumatano, uzinduzi wa ofisi mpya za kisasa za klabu ya Young Africans. Tarehe 8 ambayo itakuwa ni Alhamis. Tarehe 8, tarehe 8.
Tarehe 8 linakwenda kufanyika jambo kubwa la kihistoria zaidi. Unajua hili sio kwa ajili ya Yanga peke yake, kwa ajili pia ya mpira wetu wote wa Afrika Mashariki na Kati. Tarehe 8 tunakwenda kuzindua kitu ambacho kitaonyesha level ya klabu yetu ilipo sasa hivi, na mtaona kwa picha rahisi wapi klabu yetu inataka kwenda mbele. Na hilo jambo lenyewe litakuwa linahusu wanachama wa klabu ya Young Africans. Hili jambo mkurugenzi wangu hapa wa masoko, wanachama na mashabiki aliniomba sana tulifanye kama surprise. Na hapa naona nimegusa kama ananipiga piga jicho hivi, bana wewe usije ukajisahau maana friji lako bovu. Nikalisema, lakini tarehe 8 na uhakika tunakwenda kufanya tukio ambalo itakwenda kuonyesha direction halisi ya klabu ya Young Africans inapotaka kwenda na kisha wanachama ambao tuko nao. Ni moja ya tukio kubwa kweli kweli, moja katika mambo ambayo wachambuzi walikuwa wakiyachambua sana kwa timu za Ulaya. Tarehe 8 tunakwenda kulifanya sisi Young Africans. Yaani kuna mambo ulikuwa yanachambuliwa tu huko kwa kwenye redio ukisikiliza hivi, yani yanachambuliwa tu kuhusu Madrid huko, sijui kuhusu Bayern Munich. Tarehe 8 inshallah itakuwa siku special pia wachambuzi kuona kile mlichokuwa mnakiona huko, sasa Yanga wamekifanya na kinahusu wanachama wetu. Hicho tukibachi kiwa surprise, mtakwenda kukishuhudia. Saa tarehe 9 kuna tukio lingine ambalo ni surprise, yani imeandikwa kwa ukubwa surprise, usiseme. Sawa, sisemi. 10 na 11. Tarehe 10 na 11. Mkiangalia ratiba ya mechi zetu, tarehe 11 Yanga itakuwa wapi? Sokoine Mbeya, mechi dhidi ya Tanzania Prison. Tarehe 11 Yanga itakuwa Sokoine Mbeya, mechi dhidi ya Tanzania Prison. Na tarehe 11 hiyo ndiyo kilele sasa cha anniversary Yanga miaka 89. Kwa hiyo ndugu zangu Prison, mmepata bahati ya kuingia kwenye historia. Mmepata bahati watu wa Mbeya kuingia kwenye historia ya Yanga kusherehekea miaka 89 ya kuanzishwa kwake kwenye mkoa wenu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatangazia sherehe za kitaifa za birthday ya Yanga zitafanyika Mbeya. Anniversary ya Young Africans ya miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya. Kwa hiyo wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu ya Young Africans, na waomba, upo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Iringa, sehemu yoyote ile ya Tanzania, na kuomba njoo tushiriki pamoja Mbeya kwenye sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Yaani tulioifanya kule Rwanda tukaidabu mara tatu mara nne yake. Tulichokifanya kule Kigali, magari zaidi ya 100 na ngapi kusafiri kwenda Rwanda. Nataka kuanzia siku ya kesho nitaendesha mwenyewe hilo zoezi la matawi yetu yote ambayo yanasafiri, tutakuwa natoa taarifa zao kutoka mkoa wowote yakiwa yanaelekea Mbeya. Na niwaombe tusifike tarehe 11 siku ya mechi. Tufike Mbeya tarehe 10, kwa sababu tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo, tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo ndiyo sherehe yenyewe sasa inakwenda kufanyika. Yaani kama mnashuhudia zile sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo tarehe 10 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kufika saa 6 usiku ndio sherehe sasa za miaka 89. Sababu saa 6 usiku ndio tarehe 11 inafanyaje? Inaingia. Kwa hiyo sherehe zinaanza asubuhi kuja mpaka usiku. Kwa hiyo niwaombe wanayanga ambao mna mpango wa kusafiri, na ni lazima hii msafiri kwa sababu ni sherehe ya miaka 89 ya klabu yenu, muwai Mbeya. Kama una tarehe 10 ukifika basi fika mchana kidogo. Matukio ya asubuhi haya tukiyafanya, we uwai yale ya mchana. Ni muhimu sana wanayanga wote tukawepo Mbeya siku ya tarehe 10 kwa ajili ya kusherehekea sherehe za miaka 89. Ni sherehe kubwa. Sisi Yanga mnatujua hatunaga jambo dogo. Yaani kuna wakati tunahaga ofisini tunatafutaga tu ka aina fulani ka shughuli kaje tuwaonyeshe uwezo wetu wa kusherehekea. Sasa hii imekuja ya kwetu wenyewe.
Yaani sherehe ya Yanga wenyewe kutimiza miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya kita. Ni bonge moja la sherehe. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga kuanzia kesho kwenye mijadala ambayo tuko nayo kwenye magrupu ya WhatsApp huko, kuanzia kesho nione mikeka ya safari ikianza kutengenezwa. Kila tawi, kila tawi nione mnaanza safari, tunakuja kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga. Kila tawi. Na hapa kwenye matawi leo chama na mashabiki atakwenda kutuonyesha kwenye kipindi cha miaka 89 na matukio ninayowaambia. Unajua kuna matukio ya activation, alafu kuna matukio ya digital ambayo tutakuwa tuna run wiki nzima hii. Moja katika vitu tunakwenda kuviona ni idadi ya branches ambazo Young Africans tuko nazo. Yaani kwenye miaka 89 Yanga anapokwenda kusherehekea anniversary yake, Yanga tuna matawi mangapi? Atakwenda kutueleza leo mkurugenzi wa wanachama, na tutakwenda kujua matawi tuliyoyafikia idadi yake, nani mwingine sio Tanzania, Afrika yuko nayo, nani mwingine ana matawi mengi. Hiyo ni hatua kubwa ambayo tutakwenda kuonyesha kama club tumefika kwa miaka 89. Kwa hiyo matawi haya yote ambayo idadi yake itakwenda kutangazwa leo, na waomba sana wanayanga nione mipango ya safari. Yaani kama tulivyoiteka Kigali Rwanda, tukaiteke Mbeya. Njia zote zinazoelekea Mbeya zote, kutokea kusini, kutokea sijui wapi, zote zile njia tuelekee Mbeya. Yaani tuelekee Mbeya. Watu wangu wa Mwanza nawaamini sana, hamjawahi kuniangusha. Tutoke Mwanza tuje Mbeya. Yaani Mbeya tarehe 10 inakuwa iwe kijani na njano. Asubuhi tu ukiamka unajua leo hapa Mbeya imekuwa ni makao makuu ya Yanga hapa. Yaani kila kitu pale kinafanana na Yanga. Kwa hiyo tarehe 10 inshallah tuje pale kwa wingi. Mchana tu tumeshaingia. Kwa siku ndio kuna bonge la party ambayo tutakwenda kulifanya usiku wa hiyo siku kwa mkia 11. Lakini pia katikati ya hii wiki tutakwenda kuintroduce nyimbo mbili kubwa za klabu ya Young Africans ambao tutakwenda kusherehekea nazo kwenye miaka 89 anniversary yetu. Nyimbo mbili kubwa za wasanii wakubwa ambazo tutakwenda kuzitangaza pia na zenyewe zitaingia kwenye sherehe za kilele cha miaka 89 ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo tutakwenda kuona kwenye ratiba yetu ya wiki. Kwa tarehe 11 ambayo ndio siku ya mchezo sasa, patakuwa pana matukio ambayo yameandaliwa pale na yenyewe kutoka asubuhi mpaka muda wa mchezo. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Tanzania Prison, tumewaletea shughuli. Na hii shughuli ili ifane lazima mpoteane kwenye pitch. Yaani kutakuwa hakuna maana tusherehekee sherehe zote hizi alafu Prison asipoteane kwenye pitch. Kwa hiyo wachezaji eneo lao la kusherehekea ni kutugea wanayanga wote ambao tutakuja Mbeya furaha ya pointi 3, ili baada ya pointi 3 party zile zifanyaje, ziendelee. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha pia ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejitahidi kwa nafasi yangu kuzungumza na rais wa club. Kama nitafanikiwa nitapata pia na usafiri ambao tutaondoka na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, twende Mbeya mkashuhudie sherehe kubwa za miaka 89 ya club. Na nimelisema ili public, kama nitafanikiwa, ili tabia ya kuchukua zile nauli alafu mnakuja huku ziishe. Nikifanikiwa natangaza basi la waandishi ni hili, naondoka nao fulani na fulani na fulani na fulani na paadie nitawapa na kwa nimekata ule mlija wa huku. Kwa hiyo ninapambana, nikipata basi lile nitawachukua waandishi kama ilivyokuwa Rwanda, nitawachukua tasafiri, lengo na nyie mkaripoti matukio yote ambayo yatakwenda Mbeya kuanzia siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 11 ambayo Young Africans itakwenda kusherehekea kilele chake. Kama nitakosa basi mjilipie wenyewe, kwa sababu kwa wiki hiyo hamna content kubwa yenye thamani zaidi ambayo itakwenda kupatikana Mbeya. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kule Mbeya siku ya tarehe 11, tarehe 10, tarehe 11 mje muenjoy. Lakini wa kipekee kabisa leo pale Azam Complex nimewambia saa 1 tuna shughuli. Lakini kabla ya saa 1 pale Azam Complex shughuli kwanza kuanzia majira kamili mchana tunavyozungumza, timu yetu ya usajili wa mashabiki wanachama iko pale Azam Complex sasa hivi. Yuko pale mzee wa Chaka tu Chaka Jecha ameshakita kambi kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanachama ambaye hajajisajili aende pale jisajili, achukue kadi yake papo kwa hapo. Lakini kama ulikuwa na shida ya kadi, ulilipia sio mwezi gani hujapata kadi, leo pale Azam Complex nenda kaonane na Jecha, tenti yetu iko pale nje, unapata kadi yako, unakwenda kuitazama mechi ukiwa na kadi yako ya Young Africans. Lakini la msingi nataka nilisahau, hii siku ya tarehe 10 pale Mbeya timu yetu itafanya pia mazoezi. Nafikiri mliona kule Kagera. Kwa wanachama wa Yanga wa Mbeya ambao mmeshajisajili na ambao mnataka mjisajili na muwe wa kwanza kushuhudia mazoezi ya klabu yenu pale Mbeya yakifanyika tarehe 10, kuanzia leo anzeni kutafuta kadi zenu za wanachama. Kuanzia leo tarehe 10 tukifika pale getini kama kawaida, niko mimi, yupo mkurugenzi Mbavu Nene. Usogei kama una kadi uingii. Yaani ukija tunazuia kadi wapi, unaingia kuangalia mazoezi. Huo ndio utaratibu ambao tumeuanzisha na tutaendelea nao mpaka mwisho wa msimu. Kila Yanga itapokwenda kwenye kila mkoa, mwanachama wa Yanga value yake ni kuja kuiona timu yake ikifanya mazoezi ya mwisho. Juzi mmeona Lionel Messi yupo zake Hong Kong huko. Uwanja umejaa watu 40,000 wamelipia kuangalia. Watu 40,000 wamelipia kuangalia training ya Lionel Messi. Sisi huku tunawapa wanachama kadi zetu waingie kuangalia official training ya timu. Kwa hiyo utaratibu ambao utaendelea nao na utaufanya pia Mbeya siku ya tarehe 10. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali kama yapo, tuweze kuyajibu, alafu tufunge tukajiandae na shughuli nyingine ya pale Azam Complex ya Yanga kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Yaani hii ndio ajenda, wala msiongee kwa wasiwasi. Waambieni Dodoma Yanga leo wanataka kurudi nafasi ya kwanza. Bas, hakuna maelezo mengine. Nakaribisha maswali kama yapo. Karibu. Abdul Dunia. Karibu bwana.
Bwana, sisi tulikuwa tunatamani kujua in details huo ukarabati ama maboresho ya makao makuu yametumia gharama gani, lakini swali lingine ni kwamba ipi itakuwa nafasi ya mashabiki kufanya tour katika hayo makao makuu, as we know kwamba kwenye nchi kama labda Saudi Arabia, nchi kama England, kwenye timu kama Arsenal na kadhalika, mashabiki wamekuwa wakipata nafasi ya kufanya tour katika yale makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwenu nyinyi Yanga ikoje?
Maswali mazuri ameuliza ndugu yangu Abdul Dunia. Bado uko uhuru eh? Karibia kufanana na ofisi, shift. Shift kidogo. Raha ya uandishi unajua ni kuhamahama. Raha ya uandishi leo upo huku kesho. Abdul Dunia miongoni mwa waandishi bora kabisa vijana ameuliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza ametaka kujua gharama za ukarabati wa ofisi mpya pale makao makuu. Yaani gharama za ukarabati wa lile jengo la klabu ya Young Africans. Ndugu yangu Abdul Dunia, ili pishi usiwe na haraka nalo. Siku ya Jumatano inshallah pale makao makuu uongozi wote wa Yanga utakuwa uko pale kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe wa watendaji. Hili jambo litakwenda kujibiwa pale. Mimi naamini mtakavyoona lile jengo lilivyokarabatiwa, ofisi zake, vitendea kazi mule ndani, kabla hata hamjauliza mnaweza mkaanza kujua kama hii kama sio bilioni ngapi, hii itakuwa ni bilioni ngapi. Yaani mtakavyotazama tu, wala nisiwasemee, ila Jumatano hili jambo lako itakwenda kujibiwa. Jambo la pili ni ameuliza kwamba nafasi ya wanachama kuja kufanya tour kwenye club. Na hapo ni eneo sensitive kweli kweli, na ndio tunakwambia tunakwenda level za kimataifa. Leo hii ukitaka kutembelea Bernabeu, Santiago Bernabeu, hauendi tu kwa sababu wewe ni shabiki wa Real Madrid, umechukua ndege yako umetoa Spain unaenda kufanya tu. Hapana, kuna taratibu za kufata kufanya hiyo. Mimi last time nakwenda kufanya tour pale Old Trafford, nilipa pesa pale. Hey, nini? Tulisafiri wote au? Last time nakwenda Old Trafford nililipa pesa kufanya tour. Sasa sisi Yanga tuna wanachama wetu ambao wana kadi. Wale active members wote watakuwa wanawasiliana na idara. Bwana sisi utafuta unafanya booking tarehe fulani au tufanye tour hapo klabuni tuangalie makombe yetu tupige picha. Kwa hiyo idara ya mashabiki na wanachama inakuwa inatoa zile taarifa kwamba wiki hii labda au mwezi huu wanachama fulani wanakuja kufanya. Ukiwa na kadi yako tu ya wanachama, hizo ndo benefit, ndo faida za kuwa mwanachama. Ukiwa shabiki wa Yanga oya oya, mambo haya tena ndo basi haya. Ndio inaondoka hiyo. Yaani Yanga inaondoka hiyo oya oya, Yanga hamna tena. Tafuteni timu nyingine za Yanga ishafika level za wanachama waone faida ya kuwa na klabu yao. Kama ni shabiki una kadi yako ushabiki uko nayo. Lakini package hii ni package special ya wanachama. Unatengeneza, unawasiliana na idara, unakuja kufanya tour. Nimekwambia kuna kombe mpaka la mwaka 50. Michuano sio ilikuwa inaitwaje? Mwaka 50 kikombe Yanga tumekileta pale makao makuu.
Yaani sehemu yetu ya kihistoria ukipita unaiona historia ya Yanga kwa picha rahisi. Asitokee mtu akawa mimi nina ubingwa mara ngapi, maulize makombe ya kuanzia leo Jumatano mkifika pale Yanga mkiona historia ya Yanga mkirudi kwenye vipindi, mimi nina makombe sio sita, yako wapi? Yanga tumeona mataji yao yote ya ligi, tumeona mataji yao yote mpaka medali ya CAF tumeiweka pale. Sitokee mtu akasahau, iko pia. Kwa hiyo Jumatano utakwenda kujua jibu bajeti nzima ya ukarabati. Lakini kuhusu utaratibu wa kutembelea wanachama wa Yanga, hii ni fursa yenu sasa. Ushakuwa na pia fanya mawasiliano na idara, utapata fursa ya kuja kutembelea. Unapiga picha na makombe yako, unayabusu, unatembelea pia ofisi ya msemaji, unaiona, unaona pale taratibu za mawasiliano, unakwenda nyumbani, mwana Yanga ametoka kwenye ofisi yetu, narudi kuenjoy kwa kadi yako tu ya wanachama ya shilingi 29,000. Swali la pili, Nasibu.
Sawa, swali langu ni umesema kwamba kesho kutakuwa na tukio la kusaini kandarasi pamoja na hospitali kubwa duniani,
Yes. Hospitali kubwa duniani. Yes, malizia hapo.
na ukasema kwamba nani kandarasi hiyo ambayo utakwenda kusaini ni kwa manufaa tu ya mashabiki wa Yanga, labda
Wanachama wa Yanga.
sawa, kwa wanachama wa Yanga ambao ndio hao mashabiki.
Ehe.
Labda pengine wao watakuwa wananufaika vipi? Kwa sababu umesema wanufaika wakubwa watakuwa ni wao, lakini kama ambavyo umesema ni hospitali kubwa duniani, kuna wale wanachama wa kawaida wale ambao pengine wanaamini kwenda kufanya matibabu kwenye hospitali kama hiyo, kwa sababu umeshasema ni duniani, maana inapatikana duniani kote, si ndio?
Duniani kote.
Itakuwa ni gharama zaidi. Wao wananufaika vipi na hiyo kandarasi ambayo umesema manufaa makubwa ni kwa ajili ya wanachama wa Yanga?
Safi ndugu yangu Nasibu Mkoma. Nafikiri hii ni perception tu ambao sisi Yanga tunakuja sasa kuibadilisha. Unajua kuna perception fulani hivi inatengenezwa kwamba kitu kikishakuwa kina status ya dunia basi pia gharama zake zinakuwa kubwa. Nafikiri hii ndio kazi ambayo sisi Yanga kuja kuiweka sawa. Yaani watu waelewe kwamba kitu kikiambiwa kina hadhi ya kidunia, yani imetapakaa duniani, haimaanishi kwamba hicho kitu kina gharama kubwa. Kwa hiyo kesho tutakuja kukuendea kwenye details moja baada ya nyingine. Yaani moja baada ya nyingine, ili mwanachama ambaye yuko zake nyumbani labda akaumwa ajue mwanachama wa Yanga nikiumwa sasa hivi ni tofauti na mwanachama labda wa Mtibwa akiwa anaumwa. Mimi mwanachama wa Yanga nikiumwa, procedure za kufuata nikapate matibabu sahihi kwa haraka ni yapi? Sio wanaelewa. Kwa hiyo tutakuja kesho ku highlights into details moja baada ya nyingine, muelewe kwanza ni hospitali gani likubwa la kidunia ambalo wana Yanga tunakwenda kuingia nalo mkataba kwa hizi sherehe za miaka 89 kurudisha thamani kwa wanachama wetu. Wanachama wakajua pia kama nitapata shida yoyote ya kiafya natakiwa nianzie wapi na Yanga, yani mimi kuwa mwana Yanga na benefit nini kwenye hili jambo. Kwa hiyo kesho inshallah ndugu yangu Nasibu Mkoma tutakwenda kuliweka sawa. Una swali lingine? Karibu.
Sawa. Samahani kama itakuwa ni nje ya hiki ambacho.
Lete maswali Nasibu, hamna kitu cha samani hapa.
Sawa. Hivi karibuni mmetangaza watu watatu, Gecha, Kindoki pamoja na Ibrahim Samuel. Kama Ibrahim Samuel ni mkurugenzi wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki, lakini pale wale wengine wakiwa ni maafisa kwenye kitengo hiko.
Ndio.
Labda pengine ni kitu gani ambacho mnakitarajia kwao na nini ambacho mmekiona kwao ambacho kitakuja kuongeza nguvu kwenye kile ambacho mlikuwa mnakihitaji, kwa maana ya uwepo wao ndani ya Yanga, wanakuja kuongeza nini na nini ambacho mnakiexpect?
Okay. Sawa. Kuhusu nini klabu inatarajia kwao, nafikiri hii imekaa zaidi kwa mtendaji mkuu kuelezea idara, lakini nitakupa tu kwa picha ya kawaida. Idara ya mashabiki na wanachama ndiyo moyo wa klabu ya Young Africans. Idara hii ndiyo imeshikilia maendeleo makubwa ya klabu yetu. Hii klabu inaitwa klabu ya wanachama. Wanachama ndiyo moyo wa kuiendesha hii klabu iende kupata mafanikio zaidi. Sisi Yanga hatuna guarantee ya kubaki na sponsors miaka 10. Anaweza akasaini leo, kesho kutwa akaondoka zake. Lakini tuna guarantee ya kubaki na mwanachama wetu maisha yake yote. Akawa mshabiki na mwanachama wa Yanga maisha yake yote. Kwa huu ndio mtaji namba 1 ya Young Africans. Na ndio mtaji ambao umeshikilia maendeleo ya klabu yetu. Sasa kwa department ya namna hiyo, kwa ukubwa na umuhimu huo, lazima uiwekezee nguvu. Yaani inawezekani ng'ombe wako unataka umkamue tu na haumlishi. Lazima idara hiyo iwe na watu makini, Idara iwe ina tena hapo ni wachache, tushaongeza mwingine wanne. Mkurugenzi nimseme? Tumeongeza mwingine wanne. Tumseme au tuache exclusive? Tuache. Tumeongeza wanne au tumeongeza mwingine. Tunataka hii idara ujue nyie tulivyoambia, kwa mfano idara ya habari ya Yanga ina watu 13. Eti mkashtuka. Wakati zamani mlikuwa mkiripoti mnasema Al Ahly wamekuja na watu 75. Idara yao ina watu sijui ngapi. Mkigugu Madrid sijui Liverpool ina idara ya habari ina watu 25. Yanga kufikisha 13 mkaona ajabu. Idara ya mashabiki ya chama pia itakuwa ina watu zaidi ya 20. Kwa sababu huyu ni ng'ombe wetu wa maziwa, lazima tumlishe ili ufanisi upate. Yaani hatuwezi kubali wewe nani mkurugenzi lete fedha fulani za wanachama alafu mkurugenzi hana watu wa kufanya nao kazi. Hakuna watu wa kufikia wanachama. Ni idara sensitive kwenye klabu yetu na tunaendelea kuiongezea nguvu kadri inavyowezekana. Tuitambulisha hao na tayari mwingine tumeshamuongeza kwenye timu. Ifika wakati atakuja kumintroduce mkurugenzi. Lengo ni kuhakikisha idara mashabiki na wanachama inakuwa na nguvu ili iweze kudiva kile unachokihitaji. Karibu Abdul Mkenge. Sasa kabla mjaendelea, nimetumia message hapa na makamu wa rais. Huenda hii message ikawafanya mkapunguza kidogo, mna morali. Yaani mna ari ya kunishambulia kwa maswali. Sasa basi la waandishi nitalipa mimi, makamu wa rais kasema. Makofi kwake tafadhali. Makamu wa rais Arafat Haji amesema basi la waandishi wa habari atalilipa yeye. Malazi hapana. Kasema basi. Mmeanza kutafuta matuta sasa. Basi la kutoka Dar es Salaam waandishi wa habari kuelekea Mbeya kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga litalipwa na Vice President. Na basi hii itaondoka tarehe ngapi? Za tarehe 9, tarehe 9. Hii tarehe 10 wote kwenye zile shughuli kule mwenazo. Kwa hiyo tayari hapa nimeshawaombea basi na limo. Kapambaneni kwenye malazi na chakula. Akipatikana mtu mwingine wa Yanga sema waandishi wote nitawalipia chakula, nitakuja kuambia. Ukarimu wetu wa Yanga unaanzia kwenye kuwapa habari, sio kuwapa chakula. Lete swali Mkenge. Kwa hiyo hii muandike jamani. Yaani hii tena je mwandazi ajipunji. Hii mkae kwa ukubwa hii. Makamu wa rais wa Yanga akatoa basi la waandishi kwenda Mbeya. Msipoandika hii mjue dereva anaweza akawa mtu tu kamleta mtu wake. Lazima mumpe maua yake watu waone kwamba makamu wa rais katoa basi, waandishi wanakwenda kuripoti hii habari. Na kwenda na kurudi ndio sasa tukawache kule Mbeya. Kwenda na kurudi tunawapeleka alafu tunawarudisha na kule kama kawaida yetu. Nyie tunakwenda kuwapa a lot of content. Yaani ukisafiri na Yanga mtu mlikwenda Rwanda mnakumbuka, mnapata a lot of content. Mchana na usiku, a lot of them. Yaani mnakuwa mnaburudika. Sasa hata mjipunje, muweke vizuri. Utaratibu make basi ni moja, si ndio? Basi moja linaingia waandishi 22 24 hapo. 22 24. Kwa kuna kamchujo na kaona hapa. 22 24. Kama umeposti press hii haujapata views kuanzia 5000. Automatic ni mchujo wa kwanza. Tuendelee Mkenge. Kwa hiyo push, tangaza hii press. Ikifika 5000 ujue umo. Ehe.
Niwapongeze, mmekuja na siku yenu miaka 89 kaka, sio midogo. Na kama ulivyosema klabu nyingine zinapaswa kuja Jangwani na kujifunza hayo ambayo mmeyarekebisha pale. Lakini ukasema kingine, kila mmoja ambaye ameingia katika historia yenu matokeo yake atakuwepo pale.
Naam.
Hizi tano ambazo tumeziona ni tano za upande wa ni pande mbili, ziko tano za huku na tano za huku. Sijui kama tutaziona tano za upande mwingine, hiyo mosi.
Tano za huku na huku ndo tano zipi?
Yaani Yanga aliwahi kuifunga Simba, amefunga Simba tano. Lakini Simba pia amewahi kuifunga Yanga tano. Zitakuwepo. Lakini kingine katika mchezo huo huo, kwa sababu ndo moment ambayo ni kubwa kwenye hii Simba na Yanga.
Ha?
Hat-trick ya Kibadeni labda tutegemee tutaiona pale Jangwani, hat-trick ya Kibadeni.
Unajua hili
No, uzuri kama ulivyosema.
Abdul Mkenge, ikikupendeza Naomba uje mbele uulize ili Watanzania waone mwandishi gani kauliza maswali gani. Karibu kaka, karibu.
Mimi nishauliza, wewe unatakiwa unijibu.
Unajua kuna aina ya maswali inahitaji jamii kubwa ijue kwamba mwandishi fulani aliuliza maswali haya, iingie kwenye answered. Yaani watu waandike kwamba huyu aliuliza jambo hili na hili na hili. Njoo Sheikh, karibu, sio kwa ubaya.
Ni tayari bwana.
Kama kuna mtu alikulipia ada aone maendeleo ya ada aliyolipa. Karibu.
Umesema mtu yoyote ambaye ameingia katika,
Sheikh, nimekukaribia, karibu.
mimi nimeshamaliza hapa hapa natosha.
Njoo. Basi sawa. Bana Abdul ameuliza maswali yake kwamba tumesema historia zote za Yanga. Tumepiga tano, sio na Yanga mechi zilizofungwa zitawekwa pale. Jumatano ndio utapata majibu yao kaka. Jumatano ukifika wewe tembelea hapa utaona majibu yako yote ya maswali umejiuliza kwamba okay, rekodi ipo, hii ipo, hii ipo, utakwenda kuiona pale. Umeridhika eh? Karibu.
Ally, unapozungumzia mifano ya timu kubwa na makao yao makuu, hauwezi ukaweka mbali viwanja vya mazoezi ambavyo vinakuwa katika maeneo yao, ikiwemo viwanja kama Carrington.
Yes, good. Yes.
Kwa upande wa Yanga pengine imekuwa ni hadithi ya muda mrefu sana, ya nenda rudi na michoro ya aina mbalimbali na ahadi nyingi.
Okay.
Vipi wakati mnafikiria, wakati mnakamilisha ujenzi wa jengo, vipi kwa upande wa uwanja wa mazoezi ambao zamani ilikuwa ni eneo muhimu sana la kuwaweka mashabiki karibu?
Karibu.
Zamani ilikuwa ni jambo muhimu sana la kuweka mashabiki karibu na wachezaji wao. Lakini swali B ni kwamba umesema kuna wasanii wawili wakubwa watazindua nyimbo zao wiki hii.
Yes.
Pengine ungewataja na watu wakawafahamu, ingeweza kuleta chachu zaidi ya watu kuhamasika na siku hiyo. Lakini je, watakuwepo Mbeya kwenye siku ya maadhimisho?
Sawa. Swali lake la kwanza ameuliza kidunia klabu zote ambazo zina makao makuu yake zinakuwa na wake wa kufanyia mazoezi. Sisi pale Kaunda tunakwenda kuzindua makao makuu ya klabu kwa maana ya ofisi ambazo zimekarabatiwa. Hizi ofisi pale hatutakuwa na uwanja wa mazoezi, tutakuwa na uwanja wa Yanga wa mechi. Na taratibu za uwanja umezungumza vizuri kwamba imekuwa ni hadithi za nenda rudi. Yanga watakuwa na uwanja, Yanga watakuwa na uwanja. Moja katika ahadi ambayo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said aliiahidi mbele ya wanachama waliomchagua, hata maliza muda wake wa uongozi kama rais wa Yanga, pale Jangwani hapajakuwa na uwanja. Na ahadi hii tayari imeshaanza kufanyiwa kazi. Kipindi cha kutoka mwezi wa ngapi hapa? Shida na friji langu aligandishi. Ndugu yangu, tuishie hapo kwamba taratibu za ujenzi wa uwanja wa kuambia kuwatiza wapi, lakini nawahakikishia kitu kimoja cha uhakika kabisa, Yanga itakuwa na uwanja wake pale Kaunda kabla Engineer Hersi hajamaliza muda wake. Hichi kitu ni uhakika na nisingeweza kukisema kama sijashuhudia uhakika wenyewe. 100% Yanga tutakuwa na uwanja wetu pale Kaunda as soon as possible. Na ukichunguza vizuri ramani ambayo nimeiona kwenye ule uwanja, kutoka pia kuna ukumbi mkubwa kabisa, na ndiyo sababu hata mimi ndoa yangu nimeipeleka mbele. Nilikuwa nioe Februari mwaka huu, lakini baada ya kuona uwanja umekaribia zaidi, nimesogeza mbele pia na ndoa yangu ili nikaifanyie ndani uwanja wa Yanga. Bibi harusi akikosa subira, tuta edit. Kadi ni zile zile, tuta edit. Lakini swala la uwanja shekhe ni 100% Yanga, na sio uwanja wa mazoezi, uwanja wa Yanga ambao Yanga watacheza mechi zake pale Kaunda. Shida ni kwamba nyie mkipita saizi mnaona kifusi. Mkiona kifusi mnarudi kuchambua kwa pale uwanja hauwezi kukaa. Lakini mkitoka habari za nyumbani mkienda habari za kimataifa, nyie mnasema kuna duniani kuna uwanja upo juu ya maji. Yaani watu hao hao kwamba habari za nyumbani maji, uwanja hauwezi kukaa pale. Tukipiga matangazo, tukija habari za kimataifa, ule mtu anabadilika. Dunia imeendelea. Kuna uwanja upo kwenye maji juu hivi.
Jangwani pale Kaunda, uwanja wa Yanga, sio wa mazoezi, uwanja wa mechi unakwenda kujengwa pale hivi karibuni. Yaani leo ingekuwa ndo friji langu lishakufa, ningewaambia mpaka tarehe na mwezi ambao ujenzi unaanza. Lakini ujenzi huo hautapita hii miezi 6 hapa. Tena kodi ipo ndani huko. Mtaanza kuona pale watu wanashuka pale. Tunaanza ukarabati wa lile. Lazima Yanga tuwe na uwanja wetu pale. Ndio ahadi kubwa ambayo wanachama wa Yanga waliambiwa na rais wao. Na rais amekwenda. Mimi mpaka nakuja kusema maana nishachungulia. Nishaona mradi uko wapi, tushafika mafanikio gani, tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kweli kulikuwa kuna hadithi za nenda rudi, ila mwaka huu chukua maneno ya viongozi wa Young Africans. Wana Yanga watakwenda kushuhudia mechi pale Kaunda kwenye uwanja wao tukicheza pale. Jina sio itaitwa, lakini uwanja utakuwa wa kwetu pale, tutacheza mechi yetu pale Kaunda, Dar es Salaam. Swali la mwisho. Matatu. Swali la wasanii. Wasanii ba tuweke exclusive. Tuache exclusive ila Mbeya watakuwa ni exclusive na nyimbo zao tutazitambulisha, lakini pia mtawakuta Mbeya. Tarehe 10 ni siku ya burudani, mtakwenda kuperform pale Mbeya na mtakwenda kuwaona. Maswali yamekuwa mengi sana. Karibu Bwana Jadu.
Asante.
Haraka haraka sasa.
Tunafahamu kwenye swala zima la burudani huwa familia nzima huwa inafurahia. Tamani kufahamu kuelekea miaka 89 ya Young Africans. Hizi sherehe zitaathiri kwa namna moja ama nyingine eneo la timu kwa maana ya wachezaji, na kama itaathiri, hamuoni kwamba pengine inaweza ikawaathiri kwenye kutafuta matokeo, kwa sababu mna mechi tatu hapa, kuna Mashujaa lakini pia kuna Mbeya.
Tuna mechi hapa na Dodoma, tuna mechi na Mashujaa, tuna mechi na KMC, alafu tuna mechi kabla ya Mbeya tuna mechi Mbeya. Kabla ya kwenda mechi ya KMC tuna mechi na Mbeya Prison. Mechi ya Dodoma na Mashujaa zinapigwa Azam Complex. Matukio ambayo nimekuainishia hapa, kuna tukio nimekuambia linafanyika Avic hapa.
Na nimeuliza itaathiri kwa namna moja ama
Hakuna athari yoyote ambayo timu itaipata wakati club inafanya activation zake kuelekea kwenye hiyo matukio. Na nyakati zote Yanga tumekuwa hodari kwenye kutenganisha program za timu na program za ofisi za watendaji. Yaani sisi kwa mfano tunaandaa tukio ambalo linahusishanisha wanachama, si ndio bwana? Waje waone jambo lao fulani fulani fulani, au makao makuu ya club. Yaani kwa mfano, yani Diarra atoke zake Avic aje kwenye uzinduzi wa ofisi. Yeye sio ofisi yake ile. Ofisi ya Diarra, ofisi ya Pacome iko yake Avic Town. Kwa hiyo uzinduzi wa ofisi pale inahusu viongozi, kama utendaji na wanachama wa Yanga. Timu bado iko zake Avic inajifua. Tukifika Mbeya tarehe 10, tarehe 11 ni sherehe yetu viongozi na wanachama wa Yanga. Timu iko zake training inajiandaa na shughuli. Na ndio maana nakwambia wachezaji wa Yanga tumeshawaambia hizi sherehe zote tunazozifanya hizi, kilele chake ni nyie mwage furaha kwenye pitch. Hatuwezi kuita wana Yanga Tanzania nzima waje Mbeya wafungwa. Haiwezekani. Yaani tuite watu wote waje tusherehekee, tujae pale Sokoine alafu tupoteze hiyo mechi. Haiwezekani. Kwa wao wanajua kabisa assignment yao ni kujiandaa vizuri kwenye hii miaka 89. Wakati viongozi wakigawa zawadi kwa mashabiki wao, zawadi yao kama wachana technical staff ni pointi 3. End of the story. Swali lingine.
Swali langu mimi narudi pale kwenye uwanja. Unajua ujenzi ni mchakato. Nataka kufahamu hii miezi 6 ambayo umesema wanayanga watakuja kushuhudia michezo ikichezwa hapo, mpaka sasa hivi tuko kwenye stage gani kuelekea kujenga huo uwanja? Lakini jambo lingine, uwanja huu tunaokusudia kujenga utakuwa na unaingiza mashabiki wangapi?
Asante. Mimi nafikiri ndugu yangu haukunisikia vizuri. Na hii bora umeuliza hapa hapa kuliko ungeenda kuiripoti ukabadilisha kabisa nilichokisema. Nilikwambia kwenye hiyo michakato ya ujenzi wa uwanja, hizo phase za ujenzi wa uwanja, phase zingine hazianzii kwenye field. Sio, unaelewa shekhe? Phase nyingine zinaanzia kwenye kuchora ramani, kupata eneo, sijui mkandarasi gani. Hizo ndio phase zinakuja hizo mpaka tunakuja kwenye field. Nimekwambia ndani ya kipindi hichi cha miezi 6 hapa kutoka leo tunavyozungumza hii Februari kuelekea si mwezi wa ngapi, utakuja kuona phase nyingine ya kusogea sasa kwenye eneo. Sio kwamba uwanja utakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Nilisema hivyo ndugu zangu? Sikusema uwanja unakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Kujenga hata choo utajua ujenzi una ugumu wake.
Ndio maana sikusema kwenye miezi 6, nimekwambia ndani ya miezi 6 mtaanza kuona phase nyingine ya pale Kaunda ikiguswa sasa. Umeelewa vizuri eh? Swali la pili umeuliza kuhusu
Idadi.
idadi ya watakaoingia pale. Kuhusu idadi ya mashabiki, hii tu yake yasije kuizungumza kwamba tukishafika kwenye hiyo phase sasa ya Kaunda pale ambao mtaanza kuona pale taratibu zinaanza, mtakuja kujua sasa okay, kumbe uwanja wa Yanga unaokarabatiwa unaojengwa hapa unachukua watu wangapi. Shida ni kwamba yani swala la uwanja wote nyie mko negative. Yani sio negative kwamba vipi, yani hamuamini kwamba Yanga watakuwa na uwanja. Ndio changamoto kubwa ambayo viongozi tunaipitia. Kwa hata mkienda kwenye kuandika habari, mkienda kwenye kutangaza, bado watu kwenye kwamba Yanga wanajenga uwanja. Yani kama mnatoa habari, mfano kama habari yangu hii leo itapiga insert kwenye redio, afu wachambuzi wataanza kuniponda. Kaongo haka. Lakini ukweli ni kwamba taasisi hii ya Yanga haiwezi kasimama public ikatoa taarifa kwa wanachama wake afu taarifa ikawa sio sahihi. Tumewaambia ahadi ambayo rais alitoa kwa wanachama ya uwanja ipo na uwanja utakwenda kujengwa pale Kaunda. Na nikamwambia ndugu yangu, huu sio uwanja wa training kama anavyoona pale Carrington. Ni uwanja wa mechi ambao Yanga watakwenda kucheza. Imekaa sawa hiyo eh?
Iko sawa.
Karibu swali la mwisho bwana.
Diarra na Wasilini.
Eh?
Diarra na Wasilini.
Ah, Djigui Diarra. Djigui Diarra bwana. Sasa swali ungeuliza. Umepewa nafasi umeuliza masuala ya kibadeni. Wachezaji ambao walio michuano ya AFCON, kwa mfano Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra, Musonda of course ameshawasili kwa sababu alitolewa muda mrefu na wale national team wengine wameshawasili. Taarifa zote tumezitoa kwenye application kuhusu maendeleo ya majeraha yao. Stephane Aziz Ki ndani ya hizi siku mbili atakuwa ameshaingia Tanzania. Maana yake kwenye mchezo wa leo pia hatutakuwa na Stephane Aziz Ki. Hivyo hivyo kwa Diarra. Tumewapa siku mbili hizi watakuwa wameshaingia hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi, asante na tukutane Azam Complex.